Lakini maombi ni pekee dhabihu ambayo mwanadamu hutoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yake yeye kwa Mungu. Ni mahali pekee ambapo Mungu ameturuhusu tunaweza kuzungumza na yeye akatusikia. Ni mahali ambapo ukiingia na ukawa na muda mzuri, ukawa makini kwenye maombi, unasikia sauti ya Mungu kwa uwazi. Ni mahali penye mafunuo ya maisha yako. Ni mahali penye majibu ya changamoto zako. Ni mahali ambapo kuna kila kitu unachokitafuta. Ndio maana tunawaambia watu waliookoka, katika vitu vyote unavyotakiwa kuvizingatia, moja wapo ni maombi. Na baba jana alikuwa akifundisha akasema, pamoja na vitu vingine, lakini tabia ya mtu aliyeokoka ni maombi. Kwa nini? Maombi yatakutana na vitu vyako vyote. Unajua, maombi ya Mkristo ni tofauti na maombi ya kazi. Maombi ya kazi, unaandika barua, unampelekea bosi wako, atachambua anavyovitaka, kwa muda wake anaweza akakujibu ama asikujibu. Lakini maombi kwa Mungu, hatupeleki maombi, ila kwa Mungu tunaenda kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Maombi sio mahali pa kueleza alafu kaondoka. Ni mahali pa mazungumzo ambapo panakutanisha ubinadamu na uungu. Kwenye maombi ni kapointi fulani hivi kama daraja ambapo Mungu akishuka anakutana na uwanadamu wako, alafu mnakaa wanadamu na uungu pembeni, alafu kunapatikana mawasiliano. Mungu wetu asifiwe sana. Sasa haya maombi yana namna nyingi sana. Yako maombi unaweza ukaomba. Kitabu cha Yakobo kinazungumza kwa urahisi kwamba kuna mtu anaomba, lakini anaomba nini jamani? Vibaya. Yaani unaomba ni kweli, lakini unaomba ni vibaya. Sasa unaombaje vibaya? Anatoa maelezo kule, anasema unaomba kwa ajili ya kutumia kwa tamaa. Tamaa zako ni nini? Mahitaji yako. Yaani ukienda kwenye maombi, Mungu akiangalia toka umeanza maombi, unajizungumza wewe. Hivi unajua dunia inahitaji vitu vingi. Hata kama tungekupa miaka 10 ya kuomba unavyovitaka wewe, hautamaliza. Ukimaliza tu maombi unakumbuka kuna kitu umekisahau. Ukimaliza tena maombi kuna kingine umekisahau. Vitu viko vingi tunavihitaji. Kuna vitu tunavikosa kwenye maombi. Ndio maana wajanja waliogundua hiyo siri wamejenga mahema. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kuna wajanja waliogundua siri ya namna ya kuomba. Kwa hiyo wao wakiingia kwenye maombi, dakika 2 amekutana na Mungu, amepewa cha kufanya, ameenda amekifanya, anawapiga watu hela. Kwa nini? Yeye alitafuta kitu kwenye maombi. Haombi kwa tamaa. Anapoingia kwenye maombi, kuna namna anamwendea Mungu, kuna namna anamkaribia Mungu, na Mungu ukimwendea anafanya. Mungu ukimwendea kwa uzuri hayuko mbali. Yaani nikwambie, nguo uliyovaa iko mbali kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanasema Mungu yuko mbinguni. Jamani, amesema yeye mwenyewe kitabu cha Isaya kwamba mbinguni ni kiti tu anakaa, lakini miguu yake iko wapi? Jamani, kumbe tulipo hapo kuna miguu ya nani? Kwa hiyo kumbe Mungu hayuko mbali. Mungu yuko karibu yetu, lakini kinachofanya Mungu yuko mbali, Isaya anajibu anasema maovu yenu yamemfarakanisha ninyi na nani? Mungu yuko karibu na sisi, wala hayuko karibu na mchungaji peke yake, wala hayuko karibu na mwinjilisti peke yake. Mungu yuko karibu na kila amwaminie. Na mtu yoyote akimwamini Mungu anaweza kuleta majibu kwenye ulimwengu huu. Na huu ulimwengu jamani hauhitaji mbwembwe. Oh, nimeokoka, nimeokoka. Hatutaki mbwembwe. Ulimwengu unataka majibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu 12 aliondoka mmoja, lakini wakamchagua tena mwingine. Wakashirikiana wengine waliokuwa wamesikia habari za Yesu. Lakini mitume walikuwa sio wengi kama sisi.
Yaani hapa ukipiga hesabu hapa Songea tu makanisa yako mengi, lakini ulimwengu bado haupinduki. Na kuna mwingine anakaa na baba mchawi na ameokoka, hata baba yake tu hajampindua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kakitu kamekosekana.